Jambo, hii ni AzamNews. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo desturi, tunaanza na muktasari. Mradi wa mabasi ya haraka Dar es Salaam walalamikiwa na abiria, wataka mshindani.
Raia wa kigeni wakamatwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wakiwa na kiasi kikubwa cha fedha kinyume na sheria.
Miaka 144 ya posta duniani yaadhimishwa. Uandishi wa barua waonekana kupoteza umaarufu wake.
Mgombea urais wa upinzani nchini Cameroon akaidi ya maagizo ya serikali yajitangazia ushindi.
Naam, uendeshaji mradi wa mabasi yaendayo haraka umekosolewa vikali na abiria wa mabasi hayo kutokana na kuwepo kwa kero kadha ikiwemo upungufu wa mabasi unaosababisha kujaza kupita kiasi, huku baadhi ya abiria wakidaiwa kuzimia kwa kukosa hewa, kutumika kwa tiketi badala ya kadi pamoja na mwendo kasi. Abiria wanaotumia mradi huo wametoa malalamiko hayo na kusema njia pekee ya kupunguza kadhia wanazopitia ni kuwepo mshindani mwingine au kuruhusiwa kutumika kwa daladala kwenye njia hiyo ya Kimara hadi Kivukoni ambazo zimepigwa marufuku kwa sasa. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Kituo cha basi Kimara Mwisho, ikiwa ni saa 2 za asubuhi, ambapo kituo kimefurika kutokana na uwepo wa wingi wa abiria wakisubiri mabasi ili kuwahi kwenye shughuli zao za uzalishaji. Abiria hao licha ya kulazimika kusubiri mabasi hayo, lakini mioyoni wanavyo vinyongo vingi ikiwemo kutoridhishwa na uendeshaji wake, na hapa wakamweleza kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim aliyefanya ziara.
Huu mradi ukiendelea baada ya miaka 5 watu tutaugua hii ni wengi sana, kwa sababu watu tunabanana kiasi kwamba kila mtu ana sweti, tunabanana hivi, umeona? Kwa magonjwa ni nje nje.
Mheshimiwa, mmekuja wakati ambao abiria wamepungua. Laiti mngefika hapa saa 1. Hiyo nyomi yake. Jana mimi saa 7 nimepanda gari la Kivukoni kwenda Posta. Kuna mtu alizimia akashushwa pale Jangwani.
Hawa MwendoKasi wameshakuwa na kiburi cha kupitiliza, na ni kwa sababu hawana mbadala. Wanafanya kazi kwa jeuri, wanajua hutaweza kwenda mjini bila kupanda gari yao. Na tulifanya makosa, of course yakuwa makosa, lakini makosa kama daladala zingekuwepo zikawekewa utaratibu mzuri, wakashindana na hawa, wasingekuwa na hii kiburi.
Hali hiyo aliyoikuta kamanda Muslimu ni ya kugombea mabasi, na hivyo akaeleza hicho kishuhudia na anachohisi inafaa kufanyiwa kazi.
Ni marufuku kwa dereva katika eneo hili la mjini kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa, lakini nimebaini kwamba wanakwenda mpaka kilomita 68 kwa saa. Kwa hiyo hiki ni kinyume cha sheria. Yote ambayo nimeyaona hapa, ambayo nimeyashuhudia, tutakwenda au nakwenda kuzishirikisha mamlaka zinazohusika ili kuweza kuona namna gani tunaweza kukabiliana nayo, na hasa hili swala la uzidishaji wa abiria.
Mradi huu ulianzishwa mahususi kuwaondolea wananchi kadhia kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu, lakini sasa hali imeonekana imekuwa tofauti, kwani watumiaji wamekuwa wakilalamika kuliko kufurahia mradi huo. Temaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu 27 wakidaiwa kujihusisha na biashara ya uuzaji miili na ununuaji wa miili, wakiwemo wanawake 22 pamoja na wanaume 5 waliokwenda kupata huduma ya makahaba hao. Watu hao wamekamatwa katika operesheni iliyofanyika maeneo yanayofanyika biashara hizo pamoja na kwenye mabaa maarufu zinazodaiwa kuendesha biashara ya wanawake wanaojiuza. Nurdin Selemani Ana maelezo zaidi.
Jiji la Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi, lakini pia ni maarufu kutokana na uwepo wa bunge. Hivyo vikao vyote lazima viketi katika jiji hilo linalokuwa kwa kasi, hasa kwenye masuala ya mapato.
Waandishi wa habari, mnaona hivi biashara zinazofanyika hapa mjini za dada poa.
Licha umaarufu huo, lakini jiji la Dodoma linakumbwa na dosari kutokana kuonekana kushamiri kwa biashara ya ukahaba.
Hatuna muhali na kina dada poa wanaojiuza, akina mama wanaojiuza. Biashara hizi hatuzitaki hapa mjini.
Hivyo kamanda wa polisi Julius Muroto anatangaza waliokamatwa kwenye msako huo.
Kuna kazi nyingi za kufanya, kuna fursa nyingi Dodoma. Tumekamata watuhumiwa wengine wanaojihusisha na vitendo vya umaraya. Changudoa, mna maarufu Changudoa, mtaona pale wamefunika nyuso zao, au dada poa. Hawa wanafanya vitendo vya umaraya. Lakini pia tumekamata baa zinazoelekea kuhifadhi watu hao maeneo hayo ya Uhindini. Kwa hiyo wamiliki pia nao tumewakamata, lakini tumekamata pia na wanaume watano wakiwa katika mradi huu wa kukimbilia akina dada hao.
Jeshi la polisi pia limekamata vijana wanaojihusisha na uvunjaji wa makazi ya watu, akiwemo mtuhumiwa mmoja aliyetoka gerezani hivi karibuni.
Vijana hao ambao tumekamata nao, mmoja anaitwa Yohana Sylvester Maroro miaka 24, ni mkazi wa Chinangali, na wa pili anaitwa John Andrea Rusamba maarufu Peter Tosh miaka 21, mkazi wa Maili Mbili. Mtuhumiwa huyu ametoka gerezani Septemba mwaka huu, alikuwa amefungwa miaka 5 jela kwa kosa la kupatikana bangi kule Mpwapwa. Ana mwezi mmoja, lakini tayari ameshaingia kwenye kazi ya uvunjaji hapa mjini Dodoma.
Polisi katika mkoa wa Dodoma imeendelea kusisitiza kwamba kwa sasa jiji hilo sio sehemu salama kwa wahalifu, hivyo yoyote mwenye lengo hilo ni bora asiende katika mkoa wa Dodoma.
Raia wawili wa kigeni kutoka Sudani na Syria wamekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiwa na kiasi kikubwa cha fedha ambacho hakiruhusiwi kusafirishwa nje bila kutoa taarifa kwa vyombo husika. Taarifa hiyo inatolewa hivi sasa, na hebu tusikie kinachoendelea ambako mwenzetu Jamal Hashim yuko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam.
Kal mwenye miaka 38 kama nilivyosema kwamba
Naam, hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, na hivi sasa ni taarifa zinazotolewa juu ya kukamatwa wageni wawili.
alikuwa anaenda Nairobi kwa ndege ya shirika na alishindwa kutoa taarifa kama inavyosema sheria ya 2006 kama ilipitiwa tena 2012.
Wageni mmoja ni mgeni kutoka Syria na mwingine ni kutoka Sudan, ambao wamekamatwa.
Lakini vile vile alikamatwa abiria mwingine aitwaye Mohamed Belal Sadek mwenye miaka 31, raia wa Syria mwenye passport number
Mmoja amekamatwa na dola 60,000, mwingine amekamatwa na dola 10,000. Na hii ni taarifa zaidi inayotolewa hapa katika ukumbi huu Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
003-16L096876 ambaye alikuwa anasafiri kwa ndege ya shirika la Ethiopia yenye mruko namba AT 864 kuelekea Syria kupitia Addis Ababa akiwa na fedha taslimu, hebu naziomba, akiwa na fedha taslimu za Kimarekani USD 10,000 ambazo pia naye alishindwa kuzitolea. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa alipohojiwa alishindwa kuzitolea taarifa kwa mujibu wa sheria niliyoeleza ya 2006 na ambayo ilipitiwa 2012. Watuhumiwa wote wawili wamezuiliwa, yani wako chini ya ulinzi wa polisi ili jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi wa kina ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kitu cha msingi kabisa tungependa kuwaambia umma kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye maeneo yetu yote ya mipakani na viwanja vya ndege. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wafanyakazi wote na wadau wote kwamba tujitahidi kutoa taarifa kwa mtu yeyote tunayemtilia shaka, na hasa kipindi hiki ambacho watu wanasafirisha fedha kwenda kupeleka kwenye sehemu nyingine, kiasi ambacho kinahatarisha uchumi wa nchi yetu ambao ni uchumi wa kati wa viwanda. Kwa hiyo Nipende kuambia hata unapokuwa unasindikiza, toa taarifa mamlaka ya viwanja vya ndege, toa taarifa kwenye mamlaka husika. Kuna watu wa uhamiaji, idara ya uhamiaji. Toa taarifa zozote unazomtilia shaka mtu ambaye ana maburungutu ya fedha anahamisha kutoka kwenye nchi yetu, kwa maana inaharibu uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tungependa kuambia kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na hata wasafiri wengine wote, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu kama hivyo, kama si kutokomeza kabisa. Lakini niwaambie wale wahalifu wa aina hii kwamba hatutasita kuwazuia wanapotaka kusafirisha hizo pesa na kuwakamata na kuwahoji, ili wasiweke eneo hili kama sehemu ya kupitisha fedha za kutakatisha ili kuharibu uchumi wa nchi yetu. Kwa kumalizia, niwaombe waandishi wa habari mpeleke hizi taarifa kwa wananchi, mpeleke taarifa hizi kwa wasafiri wa aina yoyote ile, kwamba kwenye viwanja au kwenye mipaka ya jeshi la polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi kama timu, kama mnavyotuona hapa. Mamlaka ya viwanja vya ndege wapo, mamlaka ya mapato wapo, idara ya uhamiaji wapo, jeshi la uhamiaji wapo, polisi tupo. Kwa hiyo tuko sehemu zote, lakini pamoja na wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu.
Naam, ni Barnabas Mwakaluko huyo msemaji wa jeshi la polisi alikuwa akizungumza katika mkutano maalum ambao umeitishwa naye katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa. Wakati wa Cameroon wanasubiri matokeo ya urais baada ya kupiga kura juzi Jumapili, mgombea urais wa chama cha upinzani cha MRC Maurice Kamto amejitangazia ushindi licha ya onyo la serikali kumchukulia hatua mtu yeyote atakayetangaza matokeo yasiyo rasmi. Kwa mujibu wa katiba ya Cameroon, matokeo yanayotakiwa kutangazwa katika muda usiozidi siku 15 tangu kufanyika kwa uchaguzi. Rahab Fred ana taarifa zaidi.
Shughuli ya kutangaza matokeo ni ya Baraza la Katiba la Cameroon ambalo bado halijatangaza. Lakini mgombea urais Maurice Kamto kutoka chama cha upinzani MRC amezungumza na waandishi wa habari na kujitangazia ushindi dhidi ya Rais Paul Biya ambaye anatarajiwa kushinda kiti hicho cha urais na kuendelea kuiongoza Cameroon. Maurice kwa kujiamini kabisa bila kujali marufuku ya serikali ya kutangaza matokeo yasiyo rasmi, amemtaka Rais Biya akabidhi madaraka kwa amani.
J'invite le président de la République sortant
Rais anayeondoka madarakani aandae mazingira mazuri ya kukabidhiana madaraka kwa amani ili nchi yetu isiingie kwenye ghasia za baada ya uchaguzi.
les conditions d'une transmission pacifique du pouvoir afin de mettre le Cameroun à l'abri d'une crise post-électorale dont notre pays n'a nullement besoin, car elle compromettrait son avenir.
Hilo ni suala ambalo nchi yetu hailitaki na haijawahi kulishuhudia.
Pamoja na hilo kujitokeza, bado Paul Biya, rais mkongwe barani Afrika mwenye miaka 85, anatarajiwa kutetea kiti chake na kuwashinda wagombea saba akiwemo Kamto ambaye wamegombea urais lakini wameonekana kuwa na ushawishi wa kiwango kidogo dhidi yake. Waangalizi wa ndani na wa Umoja wa Afrika katika uchaguzi huo uliofanyika Oktoba 7 mwaka huu wamesema umefanyika kwa amani na dosari zilizojitokeza ni ndogo ambazo haziwezi kuathiri matokeo. Zaidi ya waangalizi 7,000 wamefuatilia uchaguzi huo ambapo zaidi ya watu milioni 6 walijiandikisha kupiga kura wakiwa na matumaini ya kurejeshwa kwa amani kwenye maeneo yaliyokumbwa na mizozo ya kisiasa nchini Cameroon.
Ni taarifa ya Rahab Fred. Hii ni AzamNews. Waziri Mkuu Majaliwa ataka uwekezaji zaidi wa viwanda kahawa mkoani Kagera.
Na marudio ya mtihani wa darasa la saba wahitimishwa leo. NECTA yazungumza nasi.
Shirika la Posta nchini limeadhimisha miaka 144 ya posta duniani huku kukitolewa maombi kwa jamii kuendeleza utamaduni wa kuandika barua kama ilivyokuwa toka zamani. Posta Master Mkuu Hassan Mwang'ombe amesema changamoto kubwa iliyopo ni utandawazi, lakini suala la barua bado lina umuhimu mkubwa.
Zamani kuanzia darasa la 4 mtu lazima aje kujifunza kuandika barua. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kukua na kujikuza kifikra na namna gani ya kusema na namna gani ya kuweza kuapproach mambo katika maisha yake. Kwa hiyo barua zina umuhimu, na ile ninasisitiza. Wale wakuu wa taasisi wanafikiri wanakutana na mabarua mengi, application nyingi za barua wanakutana nazo, wanaziona jinsi zilivyoandika, hata na hawa graduates. Kuna shida kwa swala la uandishi wa barua. Mimi nasema tu kweli, serikali lazima itilie umuhimu na lazima tuanze kwenye ngazi ya primary school na kuweka msisitizo kwamba watu lazima wajifunze na wajue namna ya kuandika ili tuwe na kizazi kilicho bora.
Huyo ni Hassan Mwang'ombe, Posta Master Mkuu. Hapa studio tumemwalika Macrin Mbodo, yeye ni kaimu meneja mkuu rasilimali wa shirika la Posta Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, nahamasisha wakati huu ambapo huduma hizi ni kama vile zimepitwa na wakati hivi kwa sababu ya masuala ya utandawazi, mnaona kwa kiwango gani bado zinahitajika?
Asante sana. Kwanza pengine nianze kwa kusema kuna aina kuu tatu za uandishi wa barua. Aina ya kwanza ni barua ya mtu na mtu, yaani mimi ninakuandikia barua wewe, nikukumbuka na kusalimia au kuna jambo. Lakini kundi la pili au aina ya pili ni barua ya mtu na taasisi, naomba kazi, nahitaji bili ya maji, bili ya umeme. Lakini kundi la tatu ni uandishi wa barua wa taasisi na taasisi. Clouds anamwandikia Azam, Azam anaandika ofisi ya waziri mkuu. Kimsingi tukubaliane kwamba taasisi na taasisi uandishi wa barua uko pale pale, mtu na taasisi uandishi wa barua uko pale pale. Kwa hiyo hauwezi ukakwepa uandishi wa barua. Ukiukwepa nje utakutana nao ofisini, ukiukwepa ofisini utakutana nao kwenye taasisi nyingine. Na ndio maana iko changamoto kubwa ya watu wasiojua kuandika barua wakaingia ofisini. Hata kujenga hoja ni changamoto. Application zinazoenda hazina mantiki kabisa. Kwa hiyo bado tunaona huko muhimu. Barua ambazo zimechukuliwa na utandawazi unaozungumza wewe ni zile barua za kusalimiana na kuandikia wewe, naweka na poda ndani yake kama ilivyokuwa zamani, unachukua, unafungua, unafurahi. Hizo
Lakini siku hizi kukopi na kupaste ndio kunaitwa Kiswahili vizuri. Kuna akili na hivyo hivyo. Kuko kwingi
yeah. Lakini okay, hizo zimechukuliwa na utandawazi. Lakini hata hivyo kama shirika la posta, kama ilivyo maposta mengine duniani, uko utaratibu ambao umeandaliwa wa kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa hata wewe unapotaka kuandika walau tunakuwa na inaitwa virtual box. Yani ni virtual letters. Yani simu yako, tablet yako ndio itakuwa sanduku lako la posta. Kwa unaingia, unaandika, unatuma, si tuna sort, unajibiwa, maisha yanaendelea.
mambo yanaendelea. Sawa, pamoja na kwamba utandawazi umeonekana kuwa ni tatizo sana kwa hasa ya masuala ya posta, mnawezaje kutumia utandawazi mkafanya fursa sasa kama hivyo ambavyo unatuambia tablets, hizi simu za smartphone zinaweza zikatumika pia, ukaandika barua yako ukatuma. Kwa namna gani mnatumia utandawazi?
Asante sana. Unajua shirika la posta la sasa sio sawa na lile la zamani. Kimsingi shirika la posta halifanyi kazi ya barua peke yake, wala haifanyi kazi ya kusafirisha peke yake. Kwa kutambua kuwa teknolojia imebadilika, ziko huduma nyingi za kisasa zinazofanywa na shirika la posta. Mfano, tuna huduma karibu tano kubwa, lakini mojawapo inayohusiana na utandawazi ni biashara mtandao. Shirika la posta linafanya biashara mtandao. Shirika la posta sasa hivi lina duka la kwenye mtandao ambalo unaingia kupitia website yetu, unaweza ukanunua, unaweza ukauza kupitia duka letu la mtandao. Na kimsingi ukiingia kwenye website yetu kuna duka fulani ambalo utaona limeandikwa coming soon, ambalo tunataka wananchi wote wa Tanzania, wauza matikiti, wauza vitenge, wauza samaki na mahindi, unaingiza product zako kwenye poto ya posta, alafu inakuwa linked kwenye posta zote duniani. Kwa product yako hautatakiwa kuitangaza. Mtu aliyeko Ujerumani Ataoda kitenge chake cha Kimasai, sisi tutachukua tunampelekea Ujerumani.
Ataiona.
Wewe una huku ukiendelea na mambo yako.
Sasa vipi ile huduma ya posta mlangoni mnaita?
Karibu sana. Ndio.
Maana tunakumbuka kuna jitihada fulani fulani zilianza katika maeneo ambayo kidogo yana mipangilio mizuri, miji inaonekana angalau njia inaonekana, namba ya nyumba ipo. Imefikia wapi?
Ya, kimsingi kwa faida ya mtazamaji, mwandishi wa habari, ni kwamba mradi huu wa anwani za makazi ni mradi ambao unasimamiwa na serikali chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Shirika la Posta ni mtumiaji wa miundombinu hiyo. Yaani kimsingi baada ya anwani za makazi kuwekwa, shirika la Posta linasafirisha vifurushi pamoja na mizigo mpaka nyumbani kwako kwa anwani ile ya makazi. Na kimsingi maeneo mengi tayari yameshawekwa. Dar es Salaam tayari, Dodoma tayari sofa,
Sio pote lakini maeneo yale ambayo yanafikika, sio?
absolutely. Lakini sisi ni watumiaji kwa serikali yenyewe inayosimamia mradi huo. Lakini kimsingi mahali ambapo tayari anwani za makazi zimeshawekwa kama mikoa niliyoitaja, Arusha, Zanzibar, Dodoma, hapa Dar es Salaam, nadhani Mwanza sasa hivi, Geita. Sisi kama shirika la Posta tunasafirisha, tunakuletea nyumbani kwako kwa anwani ya makazi. Wewe huku ukiendelea na shughuli zako, ni kututuma tu na anwani yako, sisi tunakufikishia. Lakini hata mahali ambapo hazijafika, shirika la Posta limeweka utaratibu wa kuhakikisha linafikisha mizigo hiyo.
Asante sana. Asante kwa kushiriki pamoja nasi.
Nashukuru sana.
Huyu ni Macrin Mbodo, kaimu meneja mkuu rasilimali wa shirika la Posta Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaka mwekezaji wa kiwanda cha Amiza mkoani Kagera kununua kahawa ya kutosha kutoka kwa wakulima wa ndani na kuongeza usindikaji wa zao hilo, lengo likiwa ni kuimarisha bei ya kahawa kama ambavyo serikali imedhamiria. Pamoja na hayo, ameziagiza wizara za kilimo pamoja na viwanda, biashara na uwekezaji kuhakikisha mwekezaji huyo anapata mkopo nafuu bila vikwazo vyovyote ili atimize malengo yake ya ununuaji wa kahawa kwa wakulima. Junior Mwemes ana maelezo zaidi.
Hii ni siku ya tatu ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa hapa katika mkoa wa Kagera, ambapo amefanya ziara kwa siku tatu, na siku hii ya tatu amefika hapa katika kiwanda cha Amir Hamza kilichopo hapa Kibuye, maeneo ya mji wa Bukoba. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya kiwanda hiki na kushuhudia miundombinu ya kisasa na mitambo ya kuzalisha kahawa, akapata fursa ya kuongea na watumishi katika kiwanda hiki.
Mheshimiwa Hamza anasema anataka kuongeza mashine. Sisi tumesema akachukue vyuma vyote huko aje apange pange tu hapa kama alivyokuwa. Atatoa kahawa nyingi kwa wakulima, ataajiri watu wengi waje kufanya kazi. Hiyo ndio tija yetu sisi. Akachukue fedha, wekeza, ongeza namna ya kununua mazao. Tunataka mazao yote wakulima sibakibaki shambani, yote yachukuliwe, na ukipata fedha hizo naamini msimu ujao. Na nataka nikuhakikishie, waziri wa kilimo, waziri wa viwanda watakuwa wanakutembelea kila siku kuona kama umeshapata fedha ili mwakani uweze kuanza.
Baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawataka watumishi katika kiwanda hiki cha Amir Hamza kuwa mabalozi wa Tanzania katika uchapaji kazi.
Kufanya kazi hapa, fanya kazi kwa uaminifu, chapa kazi na uadilifu, ili huyu bwana apate faida waajiri wengine. Nyie mwe mabalozi duniani. Huku watu walikuwa na tabia mbaya, wanasema Watanzania hawawezi kazi, waonyesheni kwamba nyie mnaweza kazi.
Kumalizika kwa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hapa katika mkoa wa Kagera kunatoa fursa kwa mikoa mingine sasa kushuhudia ujio huu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kutoka hapa katika mkoa wa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa AzamNews.
Tukisalia kwenye suala la kahawa, Rais Dr. John Magufuli ameagiza kusimamishwa kazi mara moja kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Augustine Olomi, kamanda wa polisi wa wilaya ya Kyerwa Justin Joseph, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kyerwa Evarist Kivuyo na mkuu wa kituo cha polisi cha Kyerwa Robert Marwa. Viongozi hao wa polisi wanasimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za kuhusika katika magendo ya zao la kahawa katika wilaya ya Kyerwa pamoja na tuhuma nyingine. Aidha, Rais Magufuli amemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Jacob Kingu na Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro kuhakikisha uchunguzi wa kina unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria endapo watabainika kuhusika katika magendo ya kahawa na makosa mengine.
Tuhuma dhidi ya viongozi hao wa polisi katika wilaya ya Kyerwa zimebainika wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Kagera.
Hivi sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na maeneo mengi ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo, isipokuwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kusini halikadhalika nataraji utavuma kwa kilomita 20 kwa saa ukitokea pia kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini, matarajio yetu ni kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 31 kikilingana kwa maeneo yetu. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini nataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa nataraji kuwa na hali ya mawingu, ngurumo za radi, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Shinyanga. Magharibi mwa nchi nataraji kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Rukwa, huku Sumbawanga na maeneo ya Kigoma na Tabora tunataraji mvua zake zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Singida na Dodoma pamoja na vipindi virefu vya jua, isipokuwa Morogoro wenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kusini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa Mbeya na Iringa, isipokuwa mkoa wa Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tumalizie kwa kuangalia Lindi na Mtwara ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Uganda yaadhimisha miaka 56 ya uhuru kutoka kwa Mwingereza. Na balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa ajiuzulu, Rais Trump aridhia. Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari na sasa basi tuangalie taarifa yetu nyingine. Mitihani ya marudio kwa watahiniwa wa darasa la saba kwenye maeneo ambayo mitihani hiyo ilifutwa kutokana na udanganyifu imefanyika kwa siku mbili, ambapo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limekiri wanafunzi wengi wamejitokeza kufanya mitihani hiyo tofauti na matarajio ya awali. Nimezungumza na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde juu ya mtihani huo wa marudio wa darasa la saba uliohitimishwa leo.
Mitihani hiyo iliyokuwa imeanza jana na leo tarehe 8, tarehe 9 kama tulivyoipanga, mitihani yote ilifika kwenye maeneo ya vituo vyote vilivyopangwa kwa usalama, na mitihani yote imefanyika kwa masomo yote salama kabisa. Tunashukuru kwa kweli, mitihani imeenda vizuri.
Kulikuwa na wasiwasi huenda hawa wanafunzi, kwa sababu wengine walitawanyika baada ya kumaliza mtihani, kukawa na wasiwasi pengine wengine itakuwa vigumu kujitokeza katika mtihani huo. Kuna tatizo lolote katika hilo?
Taarifa tulizonazo, mwitikio wa wanafunzi umekuwa ni mkubwa sana kwenye maeneo yote. Wapo wachache sana ambao hawakuweza kuhudhuria, sio kwa sababu pengine ya nafasi hii, lakini kwa sababu ya kawaida ya unavyofahamu kwenye mitihani huwa tuna wanafunzi wanaosajiliwa, lakini baadaye tuna wanafunzi wanaoitikia kufanya mitihani. Ni kama ilivyokuwa hata kwenye mtihani wa awali walipofanya, wapo waliokuwa wameitikia kufanya mitihani waliokuwa wamesajiliwa, na wengine hawakuitikia kufanya mitihani hiyo. Hayo ni wachache sana, lakini mifano nilionayo ya dhahiri ya sasa hivi kwa Dar es Salaam hakuna hata mmoja ambaye hakuitikia, na walikuwa wengi sana hapa Dar es Salaam kama mnavyofahamu. Na kule Mwanza, vituo vyote vya Mwanza nina taarifa na wanafunzi wawili tu hakuweza kufanya mitihani. Kwa Chemba ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi, ni wachache vile vile hawakuweza kufanya, wachache sana, ambao ni ukiangalia kiasilimia ni sawa tu na wale ambao hawakuweza kufanya kipindi kile mitihani hii ilipokuwa imefanyika.
Dokta, tufahamu pia ni udhibiti wa aina gani mmeuweka safari hii kuhakikisha kwamba hayatokei yale yaliyotokea?
Kama unavyofahamu, hata awali kulikuwa na udhibiti wa hali ya juu. Kama utakumbuka katika taarifa yangu, kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri zilikuwa na udhibiti wa hali ya juu wakishirikiana na Baraza la Mitihani la Tanzania. Ndio maana kupitia udhibiti huo waliweza kubaini uozo uliokuwa umefanywa na baadhi ya wale walidhani kwamba wangeufanya kwa kujificha. Kwa hiyo udhibiti ulikuwa ni wa hali ya juu, na kwa sasa hivi kamati zetu zilikuwa zimejiandaa kikamilifu, zilifanya uteuzi wa wasimamizi wa uhakika na ziliwapa semina zikawaapisha, lakini vile vile zilihakikisha kwamba mitihani iko salama muda wote na mitihani inafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo ambayo hutolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania.
Dokta, kama tunavyofahamu, kukitokea mtihani kama huu kunakuwa na bajeti inawekwa, lakini kwa haya yanayotokea sasa, mtihani umerudiwa, kunakuwa na bajeti ya ziada au kinachotokea ni nini? Hebu tuweke sawa hapa.
Ni jambo lililo dhahiri, kila kitu kina gharama. Kwa hiyo tunapokuwa tumetumia bajeti ya ziada kuhakikisha kwamba mitihani hii inafanyika na kwa ukamilifu kama ilivyotakiwa kupangwa, kunakuwa na athari hizo za kibajeti kidogo. Lakini katika mazingira hayo ndio maana unakuta serikali haiwezi kukubali wale wote wanaofanya uzembe wa namna yoyote kuwaacha wabaki hivi hivi. Ndio maana hatua kali zilichukua serikali dhidi ya wale wote waliosababisha kwa namna moja nyingine kuingiza serikali katika bajeti ndogo za ziada kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatahiniwa tena. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunatoa wito pia kwa kamati zetu za mitihani za mikoa na halmashauri na walimu wote na wale wote wanaopewa dhamana hii na nchi kuhakikisha kwamba wanazingatia viapo vyao ili kuto kuingiza serikali katika bajeti za ziada zisizokuwa na sababu.
NECTA imepata funzo gani kutokana na haya ili mitihani inayokuja, miaka inayokuja, tusiweze kushuhudia vitu kama hivi?
Kitu cha msingi cha kujua ni kwamba uadilifu ni jambo la msingi sana katika mambo ya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza la Mitihani ya Tanzania limekuwa siku zote mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uadilifu na uzalendo unakuwa ndio mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shughuli zote za kimitihani zinazingatia kanuni za mitihani. NECTA itaendelea siku zote kuhakikisha kwamba walimu wake na wale wote wanaohusika na mitihani ya taifa wanazingatia kanuni wakati wote, na pale ambapo watu watafanya uzembe wa namna yoyote, hatutasita kuwachukulia hatua bila kuangalia ni nani wala bila kujali ni nani amefanya hatua hizo za ukengeufu. Maadili yatalindwa siku zote kama msingi mkubwa wa Baraza la Mitihani.
Ni Dr. Charles Msonde, katibu mtendaji NECTA, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles. Katika hatua nyingine, tume ya utumishi wa walimu nchini umradhi, tume ya walimu nchini imekiri kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya walimu kukiuka maadili ya kazi zao na hivyo kushiriki kwenye wizi wa mitihani ya darasa la saba. Hivyo Baraza la Taifa la Mitihani NECTA kuifuta kwenye maeneo yaliyohusika na udanganyifu huo.
Kauli ya tume inakuja saa chache baada ya kufanyika kwa mtihani ya marudio. Kipindi hiki wadau wa elimu wakisema vitendo vya wizi vya mitihani vinasababishwa na mfumo mbaya wa utungaji wa mitihani unaosababisha wanafunzi kukariri badala ya kuelewa. Tupate taarifa kamili.
Wanafunzi wa darasa la saba nchini walifanya mtihani wa kuhitimu elimu yao ya msingi Septemba 5 na 6, lakini ilipofika Oktoba 3, NECTA ilifuta mtihani hiyo katika baadhi ya shule katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza. Mitihani hiyo ya marejeo imefanyika Jumatatu na Jumanne wiki hii, na ndipo katibu mkuu wa Tume ya Utumishi Wilfrida Litainduria anajitokeza na kutaka walimu kuzingatia maadili ya kazi zao.
Tume ya Utumishi wa Walimu imeanza kuchukua hatua za awali ikiwa ni pamoja na kuandikia barua ya kuwasimamisha kazi kwa kuwapa hati za mashtaka. Kumekuwa na tabia ya walimu kukiuka maadili yao kwa kutembea na wanafunzi, na nimekuwa nikilikemea mara kwa mara. Walimu wana wajibu wa kuwalea wanafunzi kiakili, kiafya, kiuzalendo na kielimu, lakini wamekuwa wakishindwa kuhimili mihemko yao na kuangalia wanafunzi kama wapenzi wao. Hili ni kosa kubwa sana.
Wakati Tume ya Utumishi ya Walimu ikitoa msimamo wake Dodoma, hapa Dar es Salaam wadau wa elimu akiwemo mwenyekiti wa wamiliki wa shule binafsi na vyuo Chazi Totera anaeleza kinachosababishwa wizi wa mitihani.
Muundo wa utungwaji wa maswali ndio umeleta matatizo hayo, na nafikiri ndio unaochochea hata kuibia, kwa sababu ni rahisi kukaa na watoto siku moja na wakaririsha, wanakwenda wanajibu, lakini kama ni kujieleza itakuwa vigumu. Sababu kila mtu sasa ni lwake, huwezi kumkaririsha kila mtu aende aseme vile vile, yatapotea tu.
Wadau hao wanakutana hapa kwa ajili ya kuzindua app itakayosaidia wanafunzi kujifunza masomo ya sayansi ili kuwasaidia wanafunzi kufaulu mitihani yao.
Parent link hii maana yake nini? Kama mzazi ameamua kumruhusu mwanae atumie TESEA app, ana option pia yeye ya kupata progressive status, anafanya maswali, anasoma kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya information zinakwenda kwenye email automatically mzazi atakapokuwa amesign up. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni kuonyesha kwamba tuna keep the progressive status ya mwanafunzi from the day amesubscribe, lakini pia mzazi aone kuna return ya small investment anayofanya kwa mtoto wake.
Tendo la kujifunza na tendo la kufundisha na kujifunza kwa mtoto na mwalimu linahitaji kuwa na wigo mpana wa watoto, kwa maana ya material kuwa ya kutosha na vitu vingine ambavyo kusema kweli vinakuwa ni shida kupatikana. Sasa unapoona kwa mfano hawa watu wa TESEA, inakuwa ni rahisi sana kusaidia kama tiba mbadala niseme.
Kwa yani wameturahisishia na ni vizuri kwa sababu wanafunzi wengi tutakuwa yani, kwa sababu sio wazazi wote ambao wanaruhusu wanafunzi kuchukua simu zao, wengine wazazi wao wana vitu vyao special ambao wameweka katika hizo simu. Lakini kama tukieleza zaidi kuhusu hizi hapo ambazo zimetokea katika mitandao ambao ukidownload ukifanya hivi zipo zitatusaidia sana.
Sekta ya elimu imeendelea kupata ufumbuzi wa kurahisisha wanafunzi kupata urahisi wa kusoma masomo licha kwamba kumekuwa na vikwazo kadhaa vinavyosababisha wanafunzi kushindwa kufikia malengo yao. Temaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Na basi hapo awali tulikuletea taarifa ya malalamiko ya abiria juu ya usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka hapa jijini Dar es Salaam. Na basi hapa studio tunaye Deus Bugaywa, yeye ni msemaji wa UDART. Karibu sana.
Asante sana.
Abiria wanalalamika kwamba wanajazana kwa wingi kwenye basi moja. Kuna tatizo gani?
Ni kweli hali ukiangalia na ni swala ambalo liko dhahiri kwa macho. Lakini labda kitu ninachoweza kusema ni kwamba hali hii haijaja kwa bahati mbaya. Kwamba miaka miwili na zaidi sasa mradi huu abiria wamekuwa wanaongezeka. Tumeanza na abiria wastani wa 30,000 mpaka tukafika 50,000. Tunapozungumza tunasafirisha abiria wastani wa 180,000 mpaka 200,000 kwa siku. Wale abiria wanaosafiri. Lakini idadi ya mabasi imeendelea kubaki ile ile. Sasa sisi kama watoa huduma hili tuliliona mapema kwa kujua trend inavyokwenda na mahitaji yatakavyokwenda na kwa jinsi mradi ulivyopokelewa na watu na kwa kupenda na kwa umuhimu wake kwa kweli, kwa sababu pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, lakini umuhimu wake unabaki uko pale. Kwa hili tuliona kuona kwamba lazima kadiri muda unavyokwenda Idadi ya mabasi iongezeke, na kama design ya mradi ilivyokuwa toka mwanzo, mradi unahitaji mabasi 305 kati ya 140 yaliyokuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaiona tofauti iliyopo ukikutana na hali hii. Ndio maana nasema kwamba hali hii haitokei kwa bahati mbaya, ni kwamba hata mradi kabla haujaanza ilishajulikana kwamba idadi ya mabasi 305 inatakiwa, lakini mabasi yanayofanya kazi mpaka sasa ni 140. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti iliyokuwepo.
TRA imeshikilia yale na imeweka wazi kwamba yale mabasi 70 hatoki bila kulipiwa kodi.
Yeah, taratibu zipo. Ni kweli kama nilivyosema kwamba hili tatizo tuliona yakaagizwa mabasi mengine ambayo kwa ukubwa wake na kwa idadi yake ni kama yanaongeza uwezo uliopo sasa mara mbili. Kwamba kisha kuwepo haya uwezo wake unaongezeka mara mbili. Kitu ambacho naweza kusema kuhusu haya sasa ni kwamba ziko mamlaka ambazo zinashughulikia, moja kama ulivyosema, lakini nyingine pia kibali cha mamlaka inayohusika na usimamizi wa mradi, kwamba hayo yote yakishakamilika, na tunaamini anaenda kukamilika muda sio mrefu, tutakuwa tumeondoka na hii adha, kwa sababu sio tu usumbufu, ni kwamba pia abiria wanapojazana, hata kwanza umaarufu wa mradi unakosekana, hata mantiki ya serikali kuwekeza mabilioni ya pesa kwa sababu ya kukabiliana na tatizo ambalo lipo la msongamano na watu kuwa na usafiri usiokuwa na ustaarabu, hiyo mantiki inakosekana. Kwa hiyo
Kuna hoja hapa kwamba pengine labda kuondosha huu msongamano mkubwa sana katika vituo, mrejeshe tena kadi.
Yako mambo mawili. Kadi ni suala la lazima kwenye huu mfumo kwa sababu ndo ulivyoasisi, ulivyoundwa. Tulianza na kadi za awali, kukawa kuna mchakato unaendelea wa kupata mtu wa kupata kadi kutoka kwenye mamlaka inayohusika na usimamizi wa mradi. Lakini pia hapo katikati huu mfumo tunaotumia sasa uko kwenye mpito, unahama kutoka kwenye mfumo tuliokuwa nao unakwenda kwenye mfumo wa malipo ya serikali unaita GPG, ile Government Electronic Payment Gateway. Kwa hiyo ndio maana utaona sasa hata kadi chache zilizopo hawajazi kwenye vituo, wanajaza kwa mbinu zingine, kwa njia za simu na kwa mifumo mingine. Lakini pia hata tiketi zinazopatikana za kielektroniki hawaziskani tena kama ilivyokuwa mwanzo, zinachanwa kama kuashiria kwamba hii imetumika. Kwa hili ni swala la muda la mpito. Ule uhamishaji wa mfumo ukishakamilika kuhama kwenye mfumo wa malipo ya serikali, mfumo utarudi kwenye hali ya kawaida na kadi zitakuja ambazo sasa zitakuwa ziko compatible, ili zilete ziwe compatible na huo mfumo ambao utakuwepo.
Nadhani kwa uongezeko kubwa la wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na hata kama yakija hayo mabasi mengine mkapewa, bado mtaendelea kukidhi utoaji wa huduma uliosawia bila kadhia. Maana wengine wameshafikia hatua wanasema labda mtafutiwe mbadala nyie, hawepo mshindani.
Yeah, swala hapa sio hoja ya mshindani wala sio hoja ya kitu gani, ni kwamba kinachotakiwa ni ule uwezo ambao uko ni plani ishawekwa toka mwanzo kwamba unahitaji mabasi 305 yenye ukubwa na uwezo wa aina hii, lakini hapo mabasi 140. Tunavyozungumza hapa yako mabasi 70 ambayo yanasubiri taratibu nilizozieleza kwamba kishakamilika haya mabasi makubwa yote 40 yanaongeza uwezo huu mara mbili, kwa mantiki kwamba changamoto zote zilizopo sasa hivi sio changamoto ambazo haziwezekani kutatulika, ni changamoto ambazo zinawezekana kutatulika, na wengine masuluhisho yake kama la kujaza watu kupita kiasi kwenye mabasi, suluhisho yake ni idadi ya mabasi ambayo yanasubiri taratibu zikamilika, yakiingia barabarani, tunaamini tutakuwa tumeondokana na tatizo hili.
Asante sana Deus, asante kushiriki pamoja nasi.
Nakushukuru sana.
Ni Deus Bugaywa huyo, msemaji wa UDART. Uganda leo inasherehekea miaka 56 tangu kujinyakulia uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Uingereza. Safari hiyo haikuwa rahisi, na kama anavyotueleza hapa Kasim Kaira.
Usiku wa tarehe 9 Oktoba mwaka 1962, bendera ya Uganda ilipandishwa eneo hili pale ambapo Uganda ilipata uhuru wake kutoka ya misukosuko nchini Uganda. Waganda hawakuweza kupata amani licha ya kupata uhuru. Naelekea kwa mwanasiasa mkongwe Dr. Sheikh Mahmud Kaira kusikia miaka hii imekuwaje.
Era ebyobufuzi nga bw'obiraba kati si bwe byali. Abaali babikola baali batono nga baali balina mu bibuga eyo.
Siasa wakati wa uhuru haikuwa hivi. Kilikuwa ni kitu cha watu wachache wanaoishi mijini. Uhuru ulileta furaha kwa wengi, ila furaha hiyo haikudumu.
Bakyagala ng'ate nabiteekako omutima nabwo, naye bwetuka ne basanyuka byonna n'emirala twasanyuka.
Matarajio yaligeuka haraka. Kodi zikapanda, na kilichowavunja moyo wengi ni mwaka 1966 pale aliyekuwa waziri mkuu alipopindua serikali ya mfalme wa Buganda na kumlazimisha kukimbilia uhamishoni.
Naye ebbugumu ate lyajja mangu, kubanga amala okwefuga awo abantu bye baali balowooza ebimu abantu bagenda okulaba nga si bwe bigira ki, nga si bwe bifaanana.
Watu walichukia siasa sana. Maendeleo yaliyofikiwa yakaanza kuzorota. Watu kwa mara ya kwanza walikimbia nchi.
Hasa waliokuwa matajiri.
Misolo egiri gyali
70% ya Waganda sasa ni watu ambao ni vijana, wako kati ya miaka 15 hadi miaka 35. Dr. Kaira akikiri ni wakati wa vijana kuchukua hatamu, anatoa tahadhari.
mugagga nnyo. Era njagala kukubuuza nti enkyukakyuka zino ezizze zitukoze bulungi gwe n'olaba ensi engeri gyegenda egira ki giigi, kubanga singa ndowooza byateera butereezi, abantu tebaali badde namagezi kale abantu bagezi nnyo nnyo, naye nga ekibaleeseza obugezi taabu zibayitamu.
Wakati wa vijana bila shaka ni huu, ila mabadiliko lazima yafuate utaratibu, la sivyo tunaweza kupoteza yote yaliyofikiwa. Nikwambie tu kwamba mabadiliko yote tuliyopitia yamekuwa somo kubwa, kwani ingekuwa amani tu tangu uhuru, ni mengi tungekosa kujifunza.
Tunashukuru sana. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa mjini Kampala.
Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Zogo mradi wa mabasi ya haraka Dar es Salaam walalamikiwa na abiria, wataka ushindani.
Raia wa kigeni wakamatwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere wakiwa na kiasi kikubwa cha fedha kinyume na sheria.
Miaka 144 ya posta duniani yaadhimishwa, uandishi wa barua waonekana kupoteza umaarufu wake.
Naye mgombea urais wa upinzani nchini Cameroon akaidi maagizo ya serikali ajitangazia ushindi.
Tukushukuru, asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hii ya habari. Na basi panapo majaliwa wa taarifa nyingine ya habari ni kesho saa 2 kamili usiku. Kinachofuata ni Mshike Mshike Viwanjani. Nikumbushe tu saa 4 kamili usikose kuangalia Sultani. Unajua kwamba Sultani kishajua kwamba Ibrahim kishafanya visa huko. Usikose, alamsiki.